Ndugu mtazamaji, karibu sana kutokea hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Sakina, katika kipindi cha kujifunza mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo ni siku ya Sabato mchana na tunaenda kuangalia somo la wiki hii, si ndio hivyo walimu?
Ndio.
Yes. Somo la wiki hii ambalo linasema uasi na maombezi. Tutaenda hatua moja hadi hatua nyingine. Tunakukaribisha tunapoenda kuanza na maombi. Mwalimu Gwantwa, karibu kwa maombi.
Tuombe. Asante Mfalme kwa wakati huu ambao umetupa kujifunza neno lako. Sema nasi Bwana kupitia maandiko haya ili tukaweze kufahamu na kuzidi kuwa karibu na wewe. Naomba haya yote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen. Mtazamaji tunakukaribisha sana katika siku ya leo. Somo letu tumesema ni uasi na maombezi. Walimu karibuni sana tunapoenda kuangalia neno la Mungu kujifunza. Bila kupoteza muda naomba ni wakaribishe. Tuna Mwalimu Boniface mtazamaji na mwalimu au Madam Gwantu. Karibuni sana, na moja kwa moja nisipoteze muda, uasi na maombezi, somo la 11. Karibu Mwalimu Boniface katika mchango wako katika siku hii ya Sabato mchana. Karibu sana.
Asante sana. Tulikuwa na wakati mzuri wa somo la 10, agano na mpango makini. Tukaona vile Mungu anaweka mapatano na Israeli, Mungu anavyoweka mapatano na Israeli. Tuliona damu na kitabu na masomo kadha wa kadha. Lakini leo tunaona ibada ya sanamu inapotokea katika Israeli wakiwa katika mlima wa Sinai. Kisa kinachosimuliwa hapa katika Kutoka 32 mstari wa kwanza mpaka 6 hapo na kuendelea ni Musa akiwa ametoka, Mungu amemuita mlimani, amekwenda na Yoshua na anakaa huko siku 40. Na imani za watu hawa zinajaribiwa kusema kama Musa atakuwa amekufa, hivyo tutengenezee sanamu ndama. Na utagundua ndama ni miongoni ng'ombe, Mungu ng'ombe wa Misri waliabudu. Kwa hiyo ndicho kilichopo leo kwa utangulizi huo.
Asante mtazamaji. Tunaona ndama alitengenezwa. Mwalimu Gwandu, karibu sana. Hebu waelezee watazamaji hii ndama ilitengenezwa, nani alitengeneza na kwa nini walitengeneza baada ya safari yote hiyo bado wanakuja kutengeneza ndama? Ni vipi wanakuwa wanasahau uwepo wa Mungu mapema sana na kukosa shukrani? Na kivipi unaona Haruni ndo alitengeneza ambaye amesafiri na Musa? Karibu sana.
Asante. Hapa tunaona huo ndo uasi wenyewe ambao tutauona hapa, na katika fungu la kukariri tunaona kwamba inasema Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu, walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusii katika kitabu chako ulichoandika. Hii ni Kutoka 32 mstari wa 31 na 32. Hiyo inatupa mwanga fulani. Kuna kitu kingine ambacho tunakiona hapa, tunamuona Musa kama mwombezi, lakini pia huu uasi ambao tunauona hapa, sana sana ambacho tutakuwa tukikiangalia ni nini ambacho tunajifunza kwenye huo uasi. Yaani kufikiria kwamba ni kwa nini kinafanyika ni kitu ambacho mpaka sasa, yani tumeenda pamoja, tumesoma kutoka kuanzia 1 mpaka sasa hivi tuko sura ya 32. Unaweza ukaona kwamba uasi ni kitu ambacho yani imeonekana kwamba pamoja na mazuri yote ambayo yanawatokea, yanayowazunguka, ambayo Mungu anawafanyia, lakini bado wanakuwa wanaendelea kuanguka katika huo uasi. Kwa hiyo tunajifunza sasa ni nini tunachojifunza sana kwenye huu uasi. Na hapa tunaona kwamba kitu ambacho najiuliza mimi, Musa alipanda mlimani siku 40 tu, na sasa hivi tuko miaka na miaka tunasubiri Mungu aje. Mungu aje. Sasa Kama hizi siku 40 tu zilitosha watu kufanya kitu ambacho tunakishangaa. Je, sisi wenyewe tujiulize ni nini ambacho tunafanya katika miaka hii yote ambacho sasa Mungu akirudi tunaweza tukashindwa hata kuwa na majibu.
Mtazamaji, tunakukaribisha sana. Hayo ndio mojawapo ya michango ya walimu na maoni ambayo yametokana na neno la Mungu Kutoka 32 mstari wa 31 32. Tutaendelea katika somo litakalofuata ambalo ni Jumapili, ni uongozi ulioshindwa. Tutaenda katika somo litakalofuata.
Kabla hatujafunga, nilikuwa na nyongeza hapo.
Karibu.
Asante. Kwa hiyo ni muhimu kutambua kile nini kinatokea hasa. Tumeona kwa ufupi kwamba Musa anaondoka. Musa anapoingia hapa anaonekana pana wingu lenye giza na radi zinapiga, na hii inakuwa hali yote kwa siku 40. Ulikuwa ni udhihirisho tosha kwamba Mungu ndiye aliyekuwa ni nguvu isiyo ya kawaida iliyokuwa imemuita Musa, na hakuwa peke yake, alikuwa pamoja na Joshua. Lakini nini kinawafanya hawa watu ambao Mungu amewatendea mambo makubwa kujiharibu nafsi zao mpaka kuitumikia miungu? Walikuwa wamepoteza utegemezi wao kwa Mungu na wakawa wakimtegemea Musa, kiongozi huyu wa kibinadamu aliyekuwa akionekana. Waliweka imani yao kwake, wakaacha kumtegemea Mungu. Unaona mahali mbalimbali walikuwa wakimnung'unikia yeye, wakiona kama wakati fulani. Kwa hiyo mpaka yeye mwenyewe alikuja wakati fulani akaanguka katika dhambi. Kwa hiyo tunakuwa katika hatari pale ambapo tunaweka wanadamu mahali ambapo angestahili kuwa Mungu.
Asante. Kupenda kuona, yani kupenda kuona Mungu. Basi tunakushukuru sana. Naomba Mwalimu Gwanto utupatie ombi la kufunga.
Tuombe. Nakushukuru Baba kwa wakati huu umesema nasi. Endelea kusema nasi kupitia Roho wako na tupe nafasi nyingine ya kuendelea kujifunza hata hizi siku nyingine za lesoni hii ili tuzidi kuelewa. Naomba haya yote tukiamini. Amina.
Amen.